Ayubu 19:25. Ayubu 19:25. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatimaye, nilikuwa nataka uone lile neno hatimaye, maana yake. Akisema hatimaye, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema he shall stand at the later day upon the earth. Anazungumza hatimaye, yani kwa lugha nyingine, baada ya haya yote nayopitia, baada ya maumivu haya, baada ya hali hii ngumu, Mungu wangu atasimama juu ya nchi. Mungu wangu atasimama, mteteaji wangu yu hai atasimama juu ya nchi. Sasa asubuhi hii nilikuwa nataka nikuonyeshe na tupite juu ya Getsemane zako. Sijui Getsemane ya kwako wewe ni ipi, lakini angalau nitakupitisha tu kwa uchache kuangalia baadhi ya vyanzo vya maumivu ya ndani au vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukajikuta uko kwenye Getsemane. Yesu alikaa kwenye Getsemane akiwa anaomba kwa sababu ya lile jambo kubwa ambalo alikuwa nalo, agenda kubwa aliyokuwa nayo kule mbele. Sasa unisikilize, hii ya Yesu ilikuwa very specific, ilikuwa ni agenda maalum ya kimbingu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Jana jioni baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro alizungumza hapa pale mwishoni wakati anatuingiza kwenye maombi na comment, na akazungumza kitu kikubwa sana kwamba pamoja na Yesu mwana wa Mungu aliye hai, pamoja na kikao cha mbinguni, alisema pamoja na kikao cha mbinguni kukaa na manabii kina Isaya kutabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu, na kama walivyotabiri ikawa jinsi ambavyo ilikuwa. Na Yesu akazaliwa katika tumbo la Bikira Mariamu, akaishi katika ulimwengu huu, lakini ilipofika mahali ya kukinywea kikombe, alikinywea kikombe. Ilipofika mahali pa kupita pagumu na penye maumivu, alipita kwenye maumivu. Mimi Msambaa na wewe Mchaga, Mpare, Mnyakyusa, wewe ni nani usipite kwenye kikombe? Wewe ni nani usipite kwenye maumivu? Pamoja na yote hayo, kama Yesu mwana wa Mungu aliye hai hakuwa na biashara, hakuwa na mke, hakuwa na watoto, hakuwa na familia kwamba ana mambo magumu na nini. Pamoja na yote alikuwa mtakatifu Mungu kweli, lakini mwanadamu kweli. Lakini ilifika mahali alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na watu wengi sana Getsemane zao huwa wanataka kuondoka. Wakati miaka ile tulipokuwa tunacheza mpira tulikuwa tunasema unacheza mpira baadaye ukiona vimekushinda unashika mpira kwa pani unaondoka. Tulikuwa tunasema unakimbilia polisi kwa lugha nyingine. Sasa watu wengi sana kwenye maisha haya, maisha ni kama mechi, ni kama mpira, lazima ushinde. Na kwa hakika katika Kristo Yesu tuna uhakika wa kushinda, kwa sababu Biblia inasema mimi niliushinda ulimwengu. Jipeni moyo, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi niliushinda ulimwengu. Kwa nini tunakufundisha mambo haya? Kwa sababu tunajua lazima ushinde. Yaani tunachotamani hapa, tunaamka asubuhi, tunakuja jioni, tunasimama hapa, tunahubiri usiku na mchana. Nia yetu ni ile ile ya Kristo, ushinde, usifie Getsemane. Usifie Getsemane. Na acha nikuambie kwamba kifo cha Getsemane sio tu wewe kufa katika haya maisha kama wengine ambao wanafikiri kwamba nitakufa, bora nife. Maana wengi wanaandika kwa hali nilionayo bora nife. Sizungumzii kifo cha wewe kuingia kaburini, hicho kitakuja kwa majira yake. Lakini kuna watu wengi sana wamepata mauti ya ndani. Jana nilikuambia usipokuwa makini na maumivu ya ndani yanaweza yakasababisha mauti ya ndani. Maumivu ya Yesu kwenye safari yake ya msalaba yalifika mahali yanasababisha mauti ya ndani juu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Yesu anakwenda kwenye msalaba, lakini anafika mahali anasema ikiwezekana nisiubebe tena msalaba, ikiwezekana nisiende. Maana yake mauti ilishaanza kufanya kazi ndani yake. Na yuko mtu asubuhi hii ya leo ninazungumza na wewe, sijui uko wapi au usiku huko uliko, sijajua uko wapi saa hizi, lakini nazungumza na mtu ambaye uko Getsemane na unasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana niondoke hapa.